Naomba nikwambie tu kwamba kwa wewe ambao unatusikiliza EastAfricaRadio, tupo live pia YouTube account yetu ya EastAfricaRadio. Kwa hiyo unaweza kutufuatilia alafu ukaona kitu ambacho kinaendelea humu ndani. Story ni nyingi na mambo ni mengi. Gigy, miezi kama sio wiki za nyuma hapo ulikuwa sana mtandaoni na watu wakishare video zako na vitu vingine kama hivyo. Nataka uniambie leo ni upi ulikuwa ni wasiwasi wako ama ulionyesha wasiwasi juu ya wadada ambao wanafanya kazi ama wana maduka wanachukua mizigo ughaibuni na kuileta nyumbani hapa Tanzania. Upo ulikuwa ni wasiwasi wako?
Mtazamo tu, mimi ni open minded. Unaweza kaamini sijui binadamu mwingine kama inawatokea, lakini binadamu mimi naweza nikakaa tu hivi pap nikaanza kujiuliza hivi wale mahea hostage kwenye ndege ina maana wanavyoigiza vile wanavyoongea ndio wanavyokuwaga na ume zao, mbona watu treat vizuri sana?
Eti pa.
Mpaka kuna muda mtu umekosea makusudi anakuja samahani, mpaka mkana. Kwa hiyo ikanijia wazo kuwaongelea. Ili kama nyinyi vile ndio mlivyo, utakuta mwingine ni yani nina mtazamo tofauti na wewe ulionao, yani like ninawaza future na mbele. Sasa unatudanganya. Jamani, tumedanganywa na watu wangapi mitandaoni? Sitaki kutaja majina sasa watanijia kwenye page. Lakini uongo wa mitandaoni ni mfupi sana, ni mbaya sana, I can say kwa mtu kama mimi ambaye nishajaribu kudanganya mpaka nina gari la milioni 100. Najua ndio maana najaribu kumpa warning kwa sababu kuna mtoto anamtazama Dula kama yani role model, inspiration, anaenda shule lakini akirudi ana vyombo vyake, anaongea tu mtaani, yo mtu, yani anatamani kuwa hivyo. Kwa hiyo unavyotuambia umepata mafanikio yako in a very wrong way to subscribe au ku link kwenye bio, yani ni uongo, unaharibu watu.
Sasa si bora hivyo kuliko akionyesha hayo makucha yake, si ndo ataharibu zaidi.
Hasa makucha yake huwezi kuionyesha, unajua anavyokusubscribe sasa. Ukishaonyesha makucha yako, wewe njoo, watu wanakuwa hawashtuki tena na wanavyotudanganya kwamba eti 3,000 imenisaidia and all that. Kuna watoto, mimi na mtoto jamani, tutoe Gigy Money na vyote ninavyovionyesha na mtoto wangu, na sitaki aishi kwenye uongo. Sitaki aamini usanii ni rahisi tu, eti kuongea clip moja wateja wanakuja 5,000 na duka paka nimefungua ile akikua alikute kwamba halijawahi kukusomesha mziki wangu mama. So unanielewa? Kwa sikuwa namlenga mtu yoyote. Yoyote aliyewahi kupanic au aliyepanic ni kwa sababu zake binafsi, maybe vimemwingia. I don't know anybody, hata sina rafiki mwenye duka. Mimi na duka langu linanishinda.
Picha linaanza.
Ndio hicho.
Noma sana bana, Sawubona ndio track ambayo tunaizungumza, Gigy Money ametuletea leo.
Yeah.
Tueleze kidogo kuhusu hii kazi, Gigy.
Oh. Sawubona ni kazi ambayo nimefanya na Rosa Ree, na naweza nikasema nimeimba zaidi kwa lugha ya Kisauzi au Kizulu. Zulu, isiZulu ni lugha inayotumika nchini South Africa na kabila la Wazulu pia. Nimetaka kuwa tofauti na watoto waliotoa mapiano kwa kipindi hiki.
Kabisa mwenzangu, umefanikiwa.
Kwa sababu sijui ningeimba nini.
Uhamie huko huko.
Umefanikiwa.
Sababu ukirudi huku Diamond kashamkopi paka nani? Paka nani Asake. Sasa utaimba nini ndugu yangu?
Da.
Uka ndani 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 ndani. So twende South kidogo jamani. So utofauti mtu, yani utofauti ndo unaleta kitu kizuri pia. Tumeingia Google, tukutumia muda mwingi.
Ambayo maneno yote yametoka Google.
Umeangalia
Nikajua basi kuna mtu like amekaa akawaandikia.
Google ni bonge la shule. Amna mimi pia sinisoma Kisauzi nani kwa mdogo.
Okay. Umekumbuka ukubwani?
Keko kuna amna Wasauzi wengi walikuwa wanakaa Keko jamani. Walikuwa wakitoroka kwao huko wanakuja kule. Walikuwa wengi sana.
Keko ndo nyumbani kule.
Kwetu Keko Kurasini. Ndio nikozaliwa, sasa utakata nabia kubariki nyumbani, ila mimi kwetu napapenda sana. Nisingezaliwa huko singekuwa mjanja. Mimi simuogopi kibaka.
Kweli.
Ukinikuta baba useme unataka ni line niachie.
Da.
Tusichoshane.
Wewe si mnenda nayo.
Enda nayo tu, line niachie. Usiniumize.
Oh yeah, bato tukasikilize kazi Sawubona, Gigy Money yuko na Rosa Ree, unaisikiliza kutoka hapa Planet Bongo ya EastAfricaRadio.